Nam, katika dunia yetu leo jioni, kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania lasema linaunga mkono mkataba wa bandari kati ya serikali ya Tanzania na kampuni ya DP World ya Dubai. Viongozi wa kundi la mataifa yanayoinukia kiuchumi ulimwenguni BRICS pamoja na viongozi wengine wa Afrika wanaendelea kumiminika Afrika Kusini kuhudhuria mkutano wao wa siku 3 unaoanza kesho mjini Johannesburg. Na watu 8 wapoteza maisha katika ajali ya moto iliyotokea Jumamosi katika kambi moja waathiriwa wa mafuriko ya hivi karibuni huko DRC. Tuanzie moja kwa moja nchini Tanzania. Kanisa la Kiinjili la Kilutheri nchini humo KKKT limesema linaunga mkono mkataba wa bandari kati ya serikali ya Tanzania na kampuni ya DP World ya Dubai, lakini likitoa wito wa kuzingatiwa kwa maoni ya watu wengine yanayotolewa katika majukwaa mbalimbali. Askofu wa kanisa hilo Dr. Frederick Shoo ameyasema hayo mbele ya Rais Samia Suluhu Hassan aliyehudhuria maadhimisho ya miaka 60 ya kanisa hilo yaliyofanyika Arusha, Tanzania. Ila kiongozi huyo wa nchi amesisitiza kuwa ataendelea na msimamo wa kubakia kimya na kutojibizana na wanaohoji mkataba huo. Kutoka huko mwandishi wetu Veronica Natalis na taarifa zaidi.
Kwenye ukumbi uliojaa waumini na viongozi wa kanisa la Kilutheri hapa jijini Arusha, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alijizuia kuzungumzia moja kwa moja juu ya ukosoaji dhidi ya mkataba wa bandari ambao umegeuka kuwa ajenda kubwa ya kisiasa, kijamii na kidini hapa nchini, ingawa alitumia jukwaa hilo kusisitiza msimamo wa kulinda usalama, utulivu na umoja wa nchi.
Niliamua kunyamaza kimya na naendelea kunyamaza kimya. Nachotaka kuhakikishia, hakuna mwenye misuli na ubavu wa kuligawa taifa hili. Hakuna mwenye misuli na ubavu wa kuuza taifa hili. Hakuna mwenye misuli na ubavu wa kuharibu amani na usalama tuliojenga kwenye taifa hili. Sasa hayo itoshe kuwa ni ujumbe wangu kwenu. Asanteni sana.
Rais Samia aliyekuwa mgeni rasmi katika maadhimisho hayo amepongeza ushirikiano miongoni mwa taasisi za kidini na serikali ya Tanzania na kuahidi kuendeleza na kuwa tayari kushauriana na viongozi wa dini na madhehebu yote. Hotuba ya Rais Samia ilitanguliwa na mkuu wa kanisa la Kilutheri hapa nchini Tanzania, Baba Askofu Dr. Frederick Shoo, ambaye aligusia kwa kina juu ya msimamo wa kanisa lake kuelekea mkataba huo ambao mjadala wake unatajwa.
Lipo hili la DP World, Mheshimiwa. Kwanza naomba tu ieleweke wazi kwamba kanisa linaunga mkono uwekezaji. Hatupingi uwekezaji, Mheshimiwa Rais. Hata hivyo, kwamba sisi viongozi wa dini zote tuliomba kuja kukuona pale mwanzoni kabisa mwa jambo hili, na ukaahidi kuwa maoni na ushauri hayo utayapeleka kwa wataalamu na kufanyiwa kazi kwa uzito unaostahili kwa maslahi mapana ya taifa.
Kauli hiyo ya Askofu Dr. Shoo inakuja wakati ambapo kanisa Katoliki lenye waumini wengi zaidi nchini Tanzania kutoa waraka wa kupinga mkataba huo wa bandari, ambapo hapo jana Jumapili ulisomwa kwenye makanisa yote. Ingawa katika hotuba yake Askofu Dr. Shoo hakutaja moja kwa moja waraka huo wa kanisa Katoliki, lakini ameonekana kupingana nao na kumtaka Rais Samia kuwa mvumilivu na mwenye busara katika kushughulikia maoni ya watu kuhusu mkataba huo wa bandari. Kanisa la KKKT lenye waumini wanaofikia milioni 8 na majimbo 27 kote nchini lilianzishwa mwaka 1963 baada ya muungano wa makanisa 7 ya Kilutheri Tanzania. Veronica Natalis, DW, Arusha.